Yo yo, what's up? Ehe, nimekutana na wasee wa wapi? Mtaa upi?
Oh, mtaa Kisauni wenyewe.
Mtaa wa Kisauni.
Kisauni, Kisauni.
Ehe, representing.
Da, tuko ndani ya Mama Ngina. Tuko kwa ajili ya selebu wetu nani? Masauti. Tumekuja nani Masauti, yani Masauti for life ama wasemaje? Si wewe pia Masauti ndani?
Nakubali.
Bana, kwa nini tumkatie msanii wetu wa nguvu yule? Ah, lazima tumkubalie Masauti, Susumila. Susumila wote tuwajua, tumeishi nao hawa madogo. Madogo wetu wale tunawajua. Kwa hivyo
Okay, kwa hivyo wanatoka pale pale mtaani.
tunatoka mtaani, Masauti tumekuwa naye tukicheza boli. Sikia, Masauti tunamjua ni kijana wetu wa mtaani.
Kwa hivyo yule msanii ambaye amefanya uje hapa yani zaidi ambao una mind sana ndo Masauti ama ndo Susumila ama wote?
Oh, Masauti, Masauti mwanangu blood yani yule. Yule ni blood kabisa.
Kwa nini Blood?
Blood kwa sababu tumekuwa naye kwa muda mrefu. Waona kama ni boli tumecheza naye. Okay, sawa, nyimbo nyingi nimekuwa dansa wake. Nimedance na yeye Masauti tunamjua before aanze Masauti akianza. Mimi nilikuwa kwa dansa wake. Tulikuwa tukidance.
Kwa hivyo wewe pia ni dancer.
Mimi ni dansa.
Kwa muda gani?
Sijisifu sana lakini tuseme niko na training kiasi, naweza jisupport na nasema naweza jisifu kiasi pia.
Kwa hivyo hapo kabla tumalize tunaonyesha moves.
Unataka nikuonyeshe moves ama?
Eh, mbili tatu hivi.
Bana,
Ngoja unachukua ngoma moja Masauti ambayo una mind zaidi.
nyimbo moja. Kuna hii nyimbo juzi amepiga collab na huyu msanii anaitwa nani? Mr. Seed. Inaitwa Dawa ya Baridi. Oh, nyimbo naipenda sana. Nyimbo inanikumbusha ex wangu huyo bana.
Move gani?
Inanikumbusha ex wangu jamani, nyimbo hiyo. Nyimbo mapenzi hayo. Lakini sawa tuachane nayo bana.
Mapenzi hatari.
Ah, mapenzi hatari dada. Mapenzi hatari. Tuachane nayo tu.
Kwa hivyo line gani kwenye hiyo nani ngoma ambayo umemind sana, mistari zipi?
Anasemaje dawa ya baridi? Anasemaje Masauti? Nivumilie mama nitarudi. Lakini ex wangu alikuwa hawezi vumilia bana. Ona, hawezi vumilia, anachukulia mimi sina pesa.
Kwa hivyo unaamini saizi, unaamini kwa mapenzi umepata mwingine au?
Ah bana, mapenzi sasa huku nadekezwa yani kama mtoto.
Aha.
Huku mapenzi raha.
Ehe.
Mapenzi raha yani.
Ukiachwa achika.
Aya, ukiachwa achika, achana naye, wasichana wapo wengi. Au wanasema wazungu wanasema the ratio of 1 is to 7. Kwa hivyo sisi wacha tufuate wazungu bana. Eh. Wewe Mkenya ukijifanya zi unakataa, tuko na mashuga mami pia kibeo.
Eh.
Tunapata pia mashuga mami. Kwani ni nini bana we, si unaona?
Hatari. Lakini sasa hivi naona Kenya wanasema kwamba watu wanaugua, vijana wameathirika ugonjwa wa ukimwi.
Sasa kugua. Oh, kugua sasa inatokana na nini? Mapenzi ya kiobela obela. Sasa wewe mwenyewe kama una akili, umepata demo, umemtongoza leo, unataka ulale naye leo pia. Sasa siona mambo kama yale pia kuletea magonjwa bana. Kwa hivyo lazima ukuwe mtu wa akili, au sio? Unajichunga mwenyewe. Si kila lazima ufuate kila mahali, uambiwe oh vipi nini mwanangu mshikaji nini? Oh, vijana wa siku hizi bana wanapenda mapenzi. Mapenzi vijana wa siku hizi achana na mapenzi. Lakini sasa unajua sisi vijana tunafaa tujiangalie sana. Unajua, si kila mwanamke utakayemwona mtaani ni mzima, hapana. Wengine wagonjwa, alafu wale wagonjwa unajua wamebeba. Na wamebeba mwili sawa. Huwatoshi dada, huwatoshi. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nimeonana nao lakini sijawatongoza. Hata niseme ukweli.
Unajuaje mtu mgonjwa kwani?
Ah, sawa, ukimwi huwezi sema huyu ni mgonjwa kwa sababu hujui hali yake. Lakini mtu ukiishi naye sana, hata pia pale kwenye ule mtaa mnajuana nao, si ndio? Sasa kuna njia zinaweza zikakufanya umjue mtu huyu. Matendo yake pia vile vile watu kama hao kwa matendo yao bana ya kushangaza kiasi. Unaona shangaa mdada uko na mume ama tuseme pia una boyfriend lakini bado unapenda chenga za nje. Vitu kama hivyo vinashangaza sana bana dadangu. Vitu kama hivyo mimi unishangaza. Kama huyo ex wangu nayekwambia mimi. Aya, mwanangu mimi nilikuwa nimepata kichuma, kichuna, mtoto mzuri, lakini nashangaa, si kama alichukua mimi maskini, alichukulia mimi boya. Lakini sasa nashukuru Mungu wangu bana mimi. Kimaisha ninaendelea vizuri. Acha nisikufiche dada. Mimi kimaisha mimi sasa hii siwezi sema nimekuwa tajiri lakini naweza jimudu, naweza mudu mtu.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia bana. Mungu kutoa mahali anakupeleka kwingine. Bana. Hiyo ni kitu naweza kwambia.
Okay, ni vizuri sana kwamba umezungumzia kuhusu mambo ya mapenzi kiholela holela, unajua kwa sababu ni jambo ambalo linatatiza sana. Alafu pia jambo lingine pia ni wasichana wadogo kupata mimba mapema, mimba za mapema.
Sasa unajua mambo ya wasichana wadogo kupata mimba, wacha nisiwatukane. Sikutaka kutumia hili neno lakini itabidi ni ujinga wao. Ujinga wao kwa nini?
Vipi?
Wajua wasichana sawa, singependa sana kutumia maneno haya lakini kwani hawajui kama kuna mipira?
Kwani hawajui kama kuna mipira? Mipira iko mingi, lakini utashangaa mtu anasema nataka kavu eti iko tamu. Sasa mtu kama huyo bana, usijui utamwambiaje, sijui tutamwita mtu wa namna gani ama tutamweka kundi gani. Sasa mtu kama huyo unamwacha apate analotaka. Hata Waswahili wenyewe husema mficha uchi hazai.
Kwa hivyo ukisema hapo kwa mpira unamlaumu mtoto wa kike au wa kiume?
Wacha azae. Hapo kwa mpira sasa itabidi tumlaumu mtoto wa kike. Sasa wewe mwenyewe hutaki mimba, umeona mtoto wa kiume hajavaa mpira na unakubali tu kiobela, unamwachia chukua. Hata kama ni wewe baba, dada, sikuwe na akili, fikiria. Ah, vipi kaka, mimi sitaki mimba haraka, kwa hivyo wewe vaa mshipi, I mean, Swahili nacho.
Mpira.
Vaa mpira bana, anavaa mpira. Inaeleweka pia, hata kama inapunguza ladha sawa, lakini unajiepusha kwanza, kuna magonjwa na pia kuna hiyo mimba.
Nafurahi sana. Kwa hivyo sema mtaani Kisauni.
Mtaa Kisauni, mtaa wetu.
Kisauni ya wapi?
Kisauni Bamburi hivyo. Bamburi ndani.
Basi waambie wao wa Kisauni wa subscribe kwenye Kazuri Media.
Au sio wanangu wa Kisauni hapo, cheki Kazuri Media, usisahau kusubscribe mwanangu. Tunawapatia subscription kila kitu mwanangu. Poa, tunawasupport watu wetu. Sio tumekubaliana. Na mimi nikitaka kuwapata na wapata vipi?
Ah, pambe. Sisi unafika pale YouTube, unaandika Kazuri Media, unapata video zetu zote.
Sawa.
Alafu una subscribe, alafu unafinya hiyo bell iko hapo, unapata yani nikiupload tu na wewe unapokea story zote mitaani, yani kutokea Bongo mpaka Kenya, yani story zote tunazo, sio?
Ah, usijali dada, mimi niko na nyinyi.
Haya.
Nitawasupport venye mnataka. Kama ni kusubscribe tu, niko na wanangu kibeo nitawaambia pia.
Haya, asante. Ah, basi wewe sasa ndo mchize sasa.
Ushasema mwanangu.
Sawa mavipi?
Ah, pole bana.
Haya, asante poa.
Poa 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 poa.
Haya, pamoja.
Pole pamoja bana.